Lakini lile la mwisho kwa jina hilo mliloliita, wote wawili wamesema hapa, japo kwamba iko mahakamani lakini mama, japo iko mahakamani lakini mama. Naomba niwaambie tuachie mkondo ule uendelee, tutizame mbele yanayokuja. Tuachie mkondo ule uendelee. Si rahisi mimi, hata kama ni rahisi kutia mkono huko, sio rahisi. Tuachie mkondo uendelee, tutizame mbele yanayokuja. CCM oye! CCM oye! Haya ndugu zangu, nihitimishe sasa. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana. Nawashukuru sana kwa mkutano huu. Nawashukuru kwamba BAWACHA mmepata wazo la kusema kwa mwaka huu sherehe za siku ya mwanamke duniani tutafanya sisi. Tumualike mama kama rais aje awe na sisi. Nawashukuru sana sana sana. Nimefarijika. Hamjui faraja mlionipa, nimefarijika sana. Lakini pia nimenong'onezwa kwamba nitapewa na zawadi, sitaondoka mtupu. Kwa hiyo nitanguliza shukrani zangu kwa zawadi ambayo mtanipa. Sasa mkiamua kunikata huko, basi mimi nimeshashukuru. Nashukuru kwa zawadi ambayo mtanipa. Nadhani nami nimekuja na vikitu vichache na mimi nitawapa. Nimeambiwa kwamba tarehe 19 mwezi huu, ambapo nitatimiza miaka miwili kamili kwenye kiti hiki cha rais, kutakuwa na mkutano pia mkubwa sana wa wanawake. Wanawake tutakwenda kupaza sauti tena huko, kumwambia rais wao, kuiambia serikali yao yale yanayosibu wanawake. Kwa hiyo niwaombe tuungane huko pia ili tukapaze sauti. Safari ya rais inayoanza miaka mitatu, mwaka wa tatu, aende kushughulikia hayo ipasavyo. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni huko. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru tena. Sijui nitumie neno gani, Kiswahili ni kushukuru tu. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawatakieni kila laheri, na kwa pamoja tuendeleze mshikamano na umoja wa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia mfungo mwema wa Kwaresma, na sisi pia tujitakie mfungo mwema, si siku nyingi na sisi tutaingia, na niseme kazi iendelee.